Ndugu mpenzi mtazamaji, nafikiri kwamba kuna vitu ambavyo unaburudika navyo. Umeona jinsi watu walivyokuwa wanakula na vile vile umeona jinsi gani chakula kilivyowekwa pale. Sasa mfano kama wewe unaweza kunywa hiki anachokunywa wewe, hebu angalia. Mfano kama hicho unaweza kunywa? Angalia hapo. Ndio maana wana afya. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kwamba asilimia kubwa kwamba sisi afya zetu zinakuwa mgogoro mgogoro kwa sababu tunapenda sana kula chips mayai. Black Master unakula sana mayai, Shebi D. Pino unapenda sana kula chips wewe mshikaji wangu, ndio maana unakuwa kidogo una hema nini ndugu yangu? Acha kula hivyo. Cheki pale, umeona maziwa, umeona namna gani? Hii ni tamu zaidi, na hapa naitwa Sopa D, bila kusahau watangazaji wenzangu kule kuna Dada Yansi pamoja na Peti Raju. Kameramani wangu wanamuita Kanyama Boy ambaye yeye ndo anasukumiza gurudumu. Sasa tuende, niliwauliza hivi, unaamini madawa ya kizungu au ya kiasili? Alichosema yeye kwamba anaamini sana madawa ya kiasili. Kwa sababu gani ameamini hivyo? Msikilize yeye anakwambiaje. Kati ya hospitali na madawa ya kiasili, nyie mnaamini yepi?
Naamini sana madawa ya kiasili kwa sababu madawa ya kiasili unapokunywa wakati mwingine unatapika. Inatafsirika kabisa kama ugonjwa ulikuwa tumboni na maana unatoka. Lakini nikishameza Panadol ikikaa tumboni kwangu kwa sababu elimu sina, najua kama vile naenda kuongeza ugonjwa mwingine au kuunenepesha ugonjwa niendelee kuugua hasa siku zijazo. Kwa hiyo siamini kabisa madawa ya hospitali mpaka sasa hivi.
Jamani, anasemaje? Aamini sana madawa ya hospitali. Kwa sababu gani? Mfano ukila zile Fasda ukizimeza na maana zinakaa huko tumboni. Lakini ukila ile mitishamba ile na maana unatapika, na ukitapika ugonjwa unatoka. Vipi? Kengele ili hapo. Nge, kama kweli eh. Sasa mheshimiwa, samani, kwa kawaida kila Mtaturu umesema anaweza akaoa wake kutokana na vile yeye anavyoweza, si ndio eh?
Ya.
Na ukuweza kwake inamaanisha kwamba labda anaweza kuwahudumia, si ndio eh?
Hasa kwa chakula.
Na kuhusu swala la kusoma, mnasoma nyinyi?
Kwa sasa tunasoma, lakini zamani hili swala lilikuwa ni hatari sana. Kwa mfano, siku moja nilikuwa napewa hadithi na mama, elimu ilipoanza kuingia ingia, walipokuwa wanakuja walimu kutaka kuandikisha, walikuwa wanafichwa chumbani kwa kutafsiri kwamba hawa watu wamekuja kuandikeni majina, mkienda huko mtaenda kuchinjwa, mtapotea moja kwa moja.
Jamani nyinyi. Haya, watapotelea wapi sasa?
Ni kwamba wakishapelekwa huko shuleni wanaenda kuchinjwa, hawarudi tena, kwa sababu shule wao hawaijui. Kwa hiyo hawana imani kabisa kwamba huyu mtu atawachukua watoto wao atawapeleka akawaenda kuwapa elimu nzuri na watarudi wanapata faida. Hawaamini kabisa.
Lakini alikuwa anawadanganya.
Walikuwa wanawadanganya kwa sababu si kweli.
Nilikwambia muda uliopita, yani muda mfupi uliopita, nilikwambia nitakuwa na mshikaji wangu ambaye anaitwa Chingi Boy, ambaye yeye anatoka kule Mbagala, maeneo Mbagala rangi tatu. Nasikia kuna fujo sana na amekuja katika studio za Tamu Zaidi za zote za kwetu hapa ili kuweza kujadili mambo fulani, kwa sababu leo nazungumzia katika historia fupi za Wataturu ambazo Wataturu wanaisha vipi, lakini naye Chingi ni mmoja kati ya mdau ambaye katika masuala ya sanaa. Kwa hiyo hili nalo linamuhusu, atazungumziaje? Kwa sababu hawa Wataturu wanaendeleza mila na desturi, na yeye je, katika maigizo yao mbona kila siku masuala ya mapenzi tu, kama waimbaji mapenzi tu mapenzi tu. Yeye atafunguka leo na ataniambia wanahusiana na masuala ya mila au wanafanyaje? Yaani movie zile za wanazoziact zile zitakuwa za mila na desturi za Kitanzania au ndo ameshazisahau? Nisiwe mwingi wa stori sana, naomba ajitambulishe yeye. Mimi namfahamu na mtazamaji wangu nafikiri kwamba inawezekana kwamba utamfahamu, isipokuwa wewe usimfahamu, basi mfahamu leo. Anaitwa Chingi au atajitambulisha mwenyewe. Brother, karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mzee unanenepa bwana.
Bwana wewe acha.
Au chips yai? Ehe.
Matata sana.
Bana, watazamaji wangu wangependa wakufahamu kabisa wewe ni nani na unatokea wapi na unafanya shughuli.
Ndio. Kama ulivyosema mwanzo, kwa majina naitwa Mohamed Juma. Hilo ndio majina yangu ya kadi yangu ya kliniki. Lakini Maarufu Chingi. Mimi natokea kwenye kampuni moja inaitwa Wazawa Entertainment, wanashughulika na mambo ya sanaa na utamaduni. Kwanza nashukuru sana kwa kunialika leo kwenye studio hizi za Tamu Zaidi. Lengo ni kuzungumza mila na desturi za hawa watu wa Wataturu.
Ndio.
Nafikiri mengi tutakuja tuyajue baadaye, lakini nashukuru sana, nafikiri tuko pamoja kabisa.
Safi sana. Okay, mimi nakushukuru na studio zetu zinaitwa Somba D TV, isipokuwa leo nimekualika katika kipindi cha Tamu Zaidi.
Ndio. Zaidi.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani kinaitwa Tamu Zaidi na mambo ambayo tutayapata hapa ni tamu zaidi, isipokuwa channel yetu inaitwa Somba D TV Online. Sasa Mr. Chingi, mimi kwanza nimefurahi kujua jina lako kamili leo.
Ndio.
Umesema unaitwa Mr. Mudi, au sio? Sasa nilitaka nijue historia fupi kidogo kuhusu swala zima la sanaa. Umesema wewe umetoka katika kampuni ambayo inaitwa Wazawa Entertainment. Mnajishughulisha na sanaa. Sanaa imegawanyika mara nyingi. Sasa sijui wewe mnashughulika na masuala gani kidogo?
Sisi pale tunafanya sanaa za maigizo. Tunafanya sanaa za maigizo, halikadhalika screen play pamoja na stage play.
Okay.
Unaona, na lengo ni kukuza na kuendeleza vipaji vya sanaa nchini Tanzania, kwa sababu mara nyingi sana watu wamebase katika upande mmoja tu, hawaangalii performance za vijana kwa hali ya chini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona bora tuanzishe hiyo program ya kuanzisha kiko kituo cha kulea watoto ambao wako mitaani na kuwaleta katika sanaa ili kuwaondoa katika makundi ambayo yasiyoeleweka.
Yasiyoeleweka. Safi kabisa. Bwana, kipindi hewani kinaitwa Tamu Zaidi na jamaa anasema kwamba anawakusanya ili watu wasiwe tofauti tofauti. Kumbe inawezekana kabisa. Mr. Chingi yeye anasema kwamba wanasuluhisha na masuala ya stage play na screen play. Labda nikudadavulie kidogo, nilijaribu kupitia pitia. Akisema screen play na stage play kuna vitu viwili tofauti. Stage play anamaanisha yale masuala ya live. Wanatoka wanaenda kule wanafanya mambo live kama kibabu kama nini. Alafu screen play yale ya mambo wanashuti, alafu wanatengeneza kama DVD kama nini, alafu watu wanaona kwenye ma TV. Si ndio brother?
Hivyo hivyo sawa.
Sijakosea.
Uko sawa.
Okay, mada kuu ya leo tunadadavua Wataturu.
Uko sawa.
Hivi katika ulivyokaa wewe, ulikuwa unafahamu kwamba kuna kabila linaitwa Wataturu?
Aisee, hilo kabila bwana. Kiukweli ndugu mtangazaji, ndo first time leo nalisikia.
Unalisikia hapo?
Kwanza leo nalisikia, lakini nilipata kudadavua nyuma Wataturu. Nilisikia kama muda mrefu sana, lakini kwa makini sana leo ndo na hili kabila ndo mara ya kwanza kabisa sasa linaingia akilini.
Imeingia akilini.
Linaingia akilini.
Mimi nafikiri Mr. Chingi anasema yeye kwa mara ya kwanza, yani wanasema first time ndo anaambiwa, yani ndo ana katika brain yake anajua kwamba kumbe kuna Wataturu. Ndio maana nikakwambia kipindi kinaitwa Tamu Zaidi, na mambo yanayotokea hapa ni mambo matamu. Yeye ndo anajua na naamini hata wewe utakuwa ndo kwanza unajua. Sasa Mr. Chingi, nitakuona tuangalie kidogo maisha yao ya Wataturu, alafu wewe uweze kupata picha.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu naamini inawezekana ukapata hamu ya kwenda kuandaa hata mambo yenu ya sanaa baada ya kuona, au sio?
Kweli kabisa. Sawa sawa.
Tuendelee kidogo, tumuonyeshe Mr. Chingi alafu atatoa mawazo yake. Karibu.
Okay. Umeona? Umeona? Na nafikiri Plaza umeona.
Aisee, hatari.
Kabla hujasema hatari lakini salama. Samahani, naomba nisome message mbili au tatu tu za washikaji ambao wamekuja hapa moja kwa moja. E bana, anaitwa Mama Halima toka kule pande za Singida maeneo ya Itigi kule, anasema hongereni sana. Isipokuwa naona kipindi kama kina muda mfupi. Jamani, nusu saa mzima mfupi.
Sasa
Okay, hapa namuona Loveness huyu naye kumbe kutoka bwana, watu kumbe tayari washaanza kukuona. Huyu Loveness amesema anatoka Wazawa Entertainment. Entertainment kaandika kwa Kiswahili. Okay. Fresh umepatikana Loveness, tunapenda. Sasa tuweze kudadavua wewe umependa nini pale?
bwana, kiukweli kama nilivyorudia mwanzo, nirudie nilivyosema mwanzo kwamba Wataturu ni watu ambao sikuwahi kuwafikiria wala kuhisi Kama kuna kabila ya Tanzania linaitwa Wataturu, lakini kuna vitu vingi ambavyo mimi nimeviona pale, nimependezwa navyo sana.
Kuwafikiria duniani. Wanaitwa Wataturu.
Kwanza jamaa wana umoja, wana ukarimu, eh?
Kimoja
Hata ukiangalia jinsi wanavyokula ni vile vitu ambavyo vimepotea sasa hivi katika watu kama havipo.
automatically vile ujue ukila huwezi kuwa na tumbo kama hili.
Uwezi. Wanakula vitu asili, wanakula vitu vya kacha.
Lakini ugali mgumu sana, hata kama kacha jamani. Ugali mgumu sana ule.
Bwana mtangazaji Somba, bwana mimi nikwambie kitu kimoja. Natakiwa sasa tubadilike, tutoke kwenye huu uzungu sana, hebu turudi basi nyuma kidogo kwenye culture zetu.
Ndio. Ndio.
Umeona eh? Kingine mimi kilichonivutia kwa Wataturu ni ule utamaduni wao wa kucheza ngoma. Zile alafu kuna ukishika mwanamke akikukamata
Au kakamata hapa. Ukiona umemitwa tu, baba umekataliwa.
umevitu I say.
Bwana, kipindi One Time Z, naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Nipo na mwanangu hapa, tuna enjoy sana na nafikiri wewe una enjoy show, au sio mtu wangu? Sasa kabla sijaendelea na Mr. Chingi, wacha tuendelee kidogo tuweze kupata, turudi na historia. Yule mkuu anatugia historia fupi, yani anazidi kutugia ile historia tujue nini ambacho kinachoendelea. Tutarudi na Mr. Chingi hapa kuenjoy pamoja. Bora enjoy show. Wewe umesoma
Angalau kidogo nimefika la saba tu.
kama darasa ngapi? La saba. Okay, una nyimbo yoyote ya Kitaturu ambayo unaijua wewe?
Nafahamu nyimbo nyingi tu.
Hebu niimbie angalau nyimbo moja. Niimbie mbili tu, ya kwanza angalau ya kumsifia rais au kusifia Tanzania, nyingine yoyote ile ya kimila.
Aha, nataka niimbe nyimbo ya kumsifia Mwalimu Nyerere au wakati amempiga vita Idi Amin.
Ngoja. Sasa tukae tayari kwa ajili ya nyimbo ya kumsifia Mwalimu Nyerere. Unamjua hayati baba yetu wa taifa, wakati amempiga nguli Idi Amin Dada. Kaa tayari hapo. Upo tayari kuimba?
Niko tayari.